Ni simanzi. Bi harusi afariki dunia ghafla akisubiri ndoa. Mwandaaji wa stori hii ni Imelda Mtema. Kwa undani wa stori hii ungana nami Salma Hamim. Panga maisha uwezavyo, lakini mpangaji mkuu atabaki kuwa Mungu aliyeshika uhai wako, kama ambavyo msichana mmoja jijini Dar es Salaam aliyekuwa akisubiri ndoa yake kujikuta akifariki dunia ghafla. Msichana huyo aliyejulikana kwa jina la Doris mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Kijitonyama, ambaye taratibu zote za harusi zilikuwa zimekamilika, amefariki dunia hivi karibuni, na kwamba ndoa yake ilikuwa ifungwe mwishoni mwa mwezi huu baada ya kufanyiwa sherehe ya kuvishwa pete ya uchumba. Akizungumza kwa uchungu, rafiki wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina moja la Benadeta alisema kuwa kabla ya kufikwa na umauti, Doris alikuwa hasumbuliwi na tatizo lolote la kiafya. Ukisikia simulizi hii, rejea kauli ya hakuna ajuaye siku wala saa ya kifo chake, ambayo imebeba ujumbe kuwa si lazima uugue ndio ufariki dunia. Kifo kinaweza kukutokea kama kilivyofanya kwa Doris. Alikuwa haumwi, alikuwa na furaha na mtu aliyesubiri kwa hamu siku yake ya ndoa, lakini ghafla alianza kulalamika kubanwa na kifua, mwisho wake akapoteza maisha, alisema rafiki wa marehemu. Inaelezwa kuwa baada ya biharusi huyo kuanza kulalamika maumivu ya kubanwa kifua, aliomba kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu, ambapo alikimbizwa katika hospitali ya Kairuki iliyopo Victoria wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mchumba wake ndiye aliyempeleka hospitalini usiku akapumzishwa, lakini kwa bahati mbaya kesho yake alifariki dunia, alisema rafiki huyo. Mmoja kati ya wanakamati waliokuwa wakishughulikia maandalizi ya harusi ya Doris alisema kuwa ilikuwa ifanyike katika viwango vizuri, hasa kutokana na mipango mingi kukamilika. Taratibu zote zilishafanywa mpaka ukumbi ulipatikana. Chakula na vitu vyote vilikuwa vimeshalipiwa. Leo unapoambiwa Doris hayupo duniani inasikitisha sana, alisema mmoja wa wanakamati wa harusi ambaye hakutaka jina lake litajwe. Kutokana na uso wa huzuni aliokuwa nao bwana harusi siku ya msiba wa mchumba wake Doris aliyemwacha duniani mpweke, wengi walimsikitikia na kumfariji. Baadhi walishindwa kuzuia hisia zao baada ya bwana harusi kutokeza msibani akiwa anasukuma jeneza lililokuwa limebeba mwili wa mchumba wake na kujikuta wakiangua kilio. Baada ya taratibu za kuaga mwili wa marehemu Doris kukamilika jijini Dar es Salaam, mwili wake ulisafirishwa hadi nyumbani kwao Songea kwa ajili ya mazishi ambako ulizikwa kwa heshima zote. Kwa kawaida harusi nyingi za kibongo zimekuwa zikifanyika baada ya kushirikisha michango ya ndugu na jamaa ambao mwisho wa siku hualikwa kwa ajili ya sherehe, jambo ambalo kwa Doris limeshindwa kutimia. Uzoefu unaonyesha kuwa endapo harusi haikufanyika kwa sababu za kibinadamu, sio za kimungu kama kifo, baadhi ya wachangaji hujitokeza kutaka warudishiwe fedha zao. Mwandaaji wa stori hii ni Imelda Mtema, mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.